Ijumaa hii huenda isiwe siku njema kwa jamaa huyu ambaye amelazimika kupokea dawa kupitia mrija, hali yake ya kiafya ikiwa mahututi. Jamaa huyu ni mmoja kati ya watu sita waliofikishwa katika hospitali ya Thika Level 5 katika muda wa saa 24 zilizopita, wote wakiwa na matatizo yanayotokana na ubugiaji wa pombe inayodaiwa kuwa na sumu. Na japo jamaa huyu mwingine yumo hospitalini akisaka matibabu, bado anashikilia kinywaji hicho mkononi anachodai kukipata katika kijiji cha Kiandutu, Thika, kaunti ya Kiambu.
Si nini kupea bure ni promotion. Utafanya nini? Ni promotion. Hiyo si ya Thika. Kwa sababu hata hiyo pombe mimi nimekunywa hata ya chupa, lakini hiyo sijakunywa.
Kulingana na wagonjwa hao, wanasema kulikuwa na matangazo ya kuunadi mvinyo maalum, na baada tu ya kunywa siku hiyo ya Jumapili, wengi walianza kuhisi kisunzi na baadhi kupoteza uwezo wa kuona. Huku wengi wakipokea matibabu hospitalini, vita vya maneno vinaendelea kati ya mkurugenzi wa NACADA John Mututho na maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu. Je, nani wa kuwajibikia kuwalinda Wakenya mikononi mwa wafanyabiashara wahuni?
Leseni zote zimetolewa na county government, na yule mtu ambaye anatoa leseni ajue he is not made of steel. Hata yeye anaweza kaa kwa seli kama wale suspects wengine. Kama unatoa leseni kiholela, we will complain and John Mututho will read that. Nitasign kama complainant. Leseni hii si kitu ya kutoa kama handkerchief. Unaangalia tu hivyo, patia huyu, patia yule, patia yule. It's a security item. Huwezi kuja tu ujifanyie sheria zako mwenyewe wewe. Watu wa county government hatuna vita na hawa, mtu afanye kazi yake.
NACADA yenyewe inafaa ifujiliwe mbali kabisa, manake huo ni upotezaji wa pesa za umma. That is wastage of public funds. That inafaa ifujwe, na ikifujwa pesa hizo zirudishwe na zigawanywe katika makaunti 47 ili sisi tuweze kuendelea kupigana na unywaji wa pombe katika makaunti zetu.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imesema kwamba haitazembea katika kampeni yake ya kupambana na pombe haramu. Leila Mohamed, QTV.